Wengi kabisa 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 kabisa. Leo ningetaka tuzungumze tu, hebu kati ya mimi na wewe, na Hongera kwa Kuokoka. Ni kitabu kizuri sana sana, na sisemi kwa sababu mimi ni mwandishi, lakini katika kitabu hiki ni cha msaada sana kwa wachungaji. Hichi kitabu ni cha msaada sana kwa walimu wa shule za Biblia. Hichi kitabu ni cha msaada sana kwa walimu wa Sunday School, wale wanaofundisha Sunday School. Hichi kitakusaidia sana kuweza kuwasaidia waongofu wapya. Na msukumo mkubwa wa katika kitabu hiki ni kwa sababu watu wengi ambao wanaokoka wanaandaliwa semina. Na hata mimi nimefanya hivyo mara kadhaa. Watu wakiokoka mara moja tunaandaa semina ya siku 7. Baada ya mkutano semina inaandaliwa, lakini semina ikiandaliwa kinachofundishwa pale tena sio kwa ajili ya uongofu wapya. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa kanisani lakini hawaelewi kwa nini wameokoka, hawaelewi wokovu ni nini. Lakini hichi kitabu kinaelezea hatua kwa hatua, kwa hiyo kitakusaidia, kitakusaidia sana. Katika kitabu hiki tumeelezea, na leo nataka kuongelea tu maana ya wokovu. Kama unanisikia niambie unanisikia kutoka wapi, lakini pia niambie kama nasikia vizuri. Naomba mtu mmoja ambaye ananisikiliza niambie tu kama nasikika vizuri, hicho tu, niambie kama nasikika, nijue kama nasikika sawa sawa, nasikika. Kama unanisikiliza popote niambie kama nasikika sawa sawa. Kwa hiyo katika hapa tunaongea maana, tunaongea anguko la mwanadamu katika dhambi. Kitabu hiki kimechambua kwamba mwanadamu alianguka na nini maana ya anguko na ilikuwaje. Katika somo la kwanza ataelewa anguko ni nini. Lakini tuna maana ya wokovu ambayo tunataka kuangalia. Nimezungumza maana ya wokovu ambayo ndio tunakuwa kuangalia leo. Alafu kuna baraka na ahadi 28 za Mungu kwa wale waliookoka. Lakini kuna mambo 25 muhimu ya kuelewa mara tu baada ya mtu aliokoka, mambo 25. Nimezungumzia hatua 10 za kukua kiroho. Nitachambua moja baada ya kitabu kimechambua. Kwa hiyo unaweza kupata kitabu. Je, unaweza kupoteza wokovu wako? Kuna wanaamini kwamba mtu akiokoka hawezi kupoteza wokovu, na kuna wanaamini kwamba ukiokoka unaweza kupoteza wokovu wako. Na mimi niko kwa wale wanaoamini mtu yeyote anaweza kupoteza kitu chochote alichonacho. Lakini pia je, kama dhambi ni kitu gani? Nielezea dhambi ni nini? Nini madhara ya dhambi? Nimeelezea hapa. Lakini pia kama umetenda dhambi au umerudi nyuma, ufanye nini? Kama umetenda dhambi au umerudi nyuma ufanye nini? Mimi kama mchungaji nimeona watu wengi, sio tu washirika, hata watumishi ambao walikuwa ni watumishi wakarudi kabisa, wengine wakawa ni walevi. Sasa ufanye nini uweze kurudia wokovu wako? Kwa hiyo naamini ni kitabu ambacho kinakusaidia. Kama tuandika Hongera kwa Kuokoka, haina maana kwamba ni kwa ajili ya watu waliookoka karibuni. Hichi kitabu kinamfaa mtu yeyote ambaye kaokoka. Kwa hiyo nimechambua haya maeneo, lakini pia kama ni mwalimu itakusaidia sana. Nimezungumza katika kitabu hiki jinsi ya kutumia kitabu hiki. Andaa Biblia yako, utakuwa na Biblia, andaa daftari lako na kalamu, maana hichi kitabu kimeandaliwa kwa mfumo wa maswali. Kwa hiyo utasoma Biblia alafu utajibu maswali. Ni kitabu kizuri sana. Soma sura moja kisha jibu maswali. Kwa hiyo unasoma sura, unajibu maswali yaliyoko pale. Alafu fanya mazoezi ya kivitendo. Kuna mazoezi pia kwenye kitabu tumetoa mazoezi ya kivitendo. Baada ya kumaliza sura zote, elezea kwa kifupi kile ambacho umejifunza, lakini pia kufanya mtihani. Kuna mtihani, kuna maswali 100. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu wa Sunday School, unaweza ukaelewa kama tumekuandalia masomo. Lakini Katika hapa nimeomba mambo manne muhimu ya mwalimu kuyazingatia. Hapa nimetoa ushauri kwa mwalimu ambaye atatumia kitabu hiki kufundishia. Jambo la kwanza, kukua kiroho. Lazima mwalimu awe kiroho. Lazima mwalimu awe kiroho zaidi ya wale wanaowafundisha. Kwa hiyo mwalimu atakuwa ajifunze, asome Biblia. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ambayo kwa mwalimu ambayo atakuwa kuwa nayo. Lakini ufahamu katika neno la Mungu, lazima uwe na ufahamu mkubwa katika neno la Mungu. Wale unaenda kuwafundisha lazima waone kwamba wewe umejifunza na unaweza kufundisha. Lakini kufahamu na kuwapenda wanafunzi wako, tumeelezea pale. Na pia ishi kile unachokifundisha na fundisha kile ambacho unachokiishi kama mwalimu. Ishi kile unachokifundisha na fundisha kile unachokiishi. Mara nyingi wanafunzi wetu wanajifunza kwa maisha yetu kuliko hata yale tunayowaambia. Maisha yetu yanaongea mengi sana sana sana. Dr. Frank Solomon Nanyaro, naomba niambie unaangalia kutoka wapi na kama nasikika vizuri. Dr. Classmate Frank Solomon Nanyaro, niambie unaangalia kutoka wapi, lakini kama nasikika vizuri. Natamani sana kusikika kama nasikika vizuri. Naomba type hapo chini kama nasikika vizuri. Lakini fahamu mchakato wa kujifunza, nimeelezea hapa. Kwa hiyo ni kitabu cha Sunday School, ni mtaala, ni mtaala kabisa, ni mtaala kabisa, ni mtaala. Kwa hiyo hapa nielezea mchakato wa kujifunza. Hapa nimeelezea kwamba kama mwalimu unayefundisha unahitajika kufanya maandalizi. Unaendelea kufanya maandalizi kabla ya kuenda kufundisha, unataka kufanya maandalizi, naona. Kwa hiyo kuna hatua ambazo nimezielekeza pale ambayo inafanyika. Kwa hiyo leo nataka nizungumze nini maana ya wokovu. Umeshasikia wokovu? Wokovu, umesikia wokovu, umesikia watu waliokoka. Je, tunaposema wokovu au kuokoka nini maana yake? Nataka leo nitafundisha. Leo kama uko na kalamu na karatasi unaweza kaandika. Leo nitafundisha na unaruhusiwa kuuliza maswali. Unaweza kuuliza maswali, na kumbuka kwamba hichi kitabu ndicho ambacho na kufundisha ni kitabu ambacho kinaitwa Hongera kwa Kuokoka. Hichi kitabu kinapatikana kwa wakazi wa Arusha. Nenda Kase Store pale Arusha, pale Clock Tower pale utapata kitabu chako. Kwa Kimama Bookshop vitabu vinapatikana Kimama Bookshop. Kwa walioko Dar es Salaam vitabu vinapatikana sehemu mbili. Kimara Mwisho, ukifika pale Kimara Mwisho karibu na Karimu sana Roma, utakuta kitabu hiki pale kwenye stationery ya Taaluma. Ni stationery kubwa sana. Ukifika pale utakuta vitabu. Lakini Ubungo kwa Jose, stendi ya zamani ya mkoa, karibu na benki ya NBC, kama unaenda Kariakoo pale vitabu vimepatikana Hongera kwa Kuokoka. Lakini pia unaweza ukanipigia simu 0655 33 20 44 nikakutumia kitabu. Vitabu vinatumwa mpaka mikoani. Kwa hiyo leo tutaka kuongea nini maana ya wokovu. Nini maana ya wokovu? Hapa nimeandika wokovu ni tendo kati la agano la kiagano kati ya mwenye dhambi na Mungu kupitia Yesu Kristo. Ni tendo la kiagano kati ya mwenye dhambi na Mungu kupitia Yesu Kristo. Maana yake wokovu ni Mungu anatupatia. Yaani wokovu sio wewe yani Mungu ndo anatupa. Mungu anatupa wokovu. Yaani kwa maneno mengine, mimi John Nengala siwezi kujiokoa. Na hata kikawaida mtu tu hawezi kujiokoa mwenyewe. Hilo neno kuokoka ni neno la Kiyunani au la Kigiriki, sozo, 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 S O Z O, sozo, ambalo lina maana ya kuokoa, kuokoa katika hatari, rescue, kuhifadhi kutokana na hatari au uovu. Kwa hiyo hilo neno sozo ni kuokoa katika hatari. Kwa hiyo mojawapo ya tafsiri ya wokovu ni kuokolewa kwenye hatari ya dhambi, kuokolewa kwenye hatari ya ziwa la moto. Hiyo ni moja ya tafsiri ya wokovu, kwamba sasa unaokoka kutoka kwenye nini? Kwa hiyo naomba nikwambie kwenye kitabu cha ni kitabu cha Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23, anasema wote wote akiwemo na wewe, wote akiwemo na mimi, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe wote tumetenda. Na sasa maovu yenu yamewafarakanisha uso wake msiuone. Kwa hiyo sasa hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akasema kwamba yeye hahitaji wokovu. Kwa kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema hatuokolewi kwa sababu ya matendo yetu mema, bali tunaokolewa kwa neema ya Mungu. Kwa sababu sisi tuliumbiwa matendo mema tangu mwanzo. Kwa hiyo wokovu ni tendo la agano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuokoa. Mchungaji Prosper Ntepa ametoa tafsiri ya wokovu yeye, niomba ni nukuu. Anasema wokovu ni kufunguliwa kutoka katika nguvu za athari ya dhambi ambao unakuja kwa kumwamini Yesu Kristo kama mwokozi wako. Hakuna wokovu bila kuwa na uhusiano na Yesu Mwokozi. Nimependa hapa anasema kwamba ni kufunguliwa kutoka katika nguvu za athari ya dhambi. Kwa wokovu ni kufunguliwa kutoka katika nguvu ya athari ya dhambi. Sasa ukisoma Anguko la Mwanadamu sura ya kwanza ambayo sijaisoma kwamba kuna dhambi ya asili, kuna asili ya dhambi na dhambi ya asili, ambayo sisi wote tuna asili ya dhambi. Nikija kuzungumzia kwenye topic ya dhambi utaona kwamba hatutendi dhambi kwa sababu sisi tunatenda dhambi kwa sababu sisi yaani si dhambi iko ndani mwetu. Si umeelewa vizuri? Tunatenda dhambi kwa sababu dhambi iko ndani mwetu. Yaani kila mmoja kuna dhambi ambayo iko, asili ya dhambi iko ndani mwako. Kwa hiyo sisi ni wenye dhambi, wenye dhambi. Kwa hiyo hapa sasa hiyo athari ya dhambi hii hapa nataka nizungumze. Wapendwa, wewe ambao unanifuatilia, unaweza ukaelewa dhambi na nguvu kiasi gani. Nilikuwa nikifanya utafiti kufuatia watoto wadogo, mtoto wa miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Huyu mtoto hapo bado hajajua kuongea. Huyu mtoto hapo bado hajajua mambo mengi sana. Lakini niligundua kwamba kwa miezi 6 mpaka mwaka mmoja bado kuna mtoto anaweza akakasirika, mtoto anaweza akachukia, mtoto anaweza akabagua, kwamba anaposema kwenye ile stage ya mtoto kutafuta, wanasaikolojia wanafahamu kwamba anatafuta ile kwamba sio kila mtu atamshika, Yaani kwamba anatafuta usalama. Kwa hiyo kama mtoto atakuwa anashikwa na mama yake tu na hajampa watu wengine wamshike, huyo mtoto akija kushikwa na watoto na watu wengine analia, kwa sababu anakuwa anaona hayuko salama. Kwa hiyo yuko salama mikononi mwa mama yake tu. Kwa hiyo athari ya dhambi, kuna wengine unakuta ndio maana Paulo akasema kwamba ole wangu Mungu uniokoe na mwili huu wa dhambi, kwa sababu kila anapotaka kutenda lililo jema nakuta anashindwa. Ndio maana anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unafahamu kabisa kwamba wanasaikolojia wanaweza kukubaliana na mimi kwamba tabia ni rahisi kuichukua, kuadapt, lakini tabia kuiondoa ni ngumu sana. Ndio maana wanasema ni ngumu kurekebisha tabia. Uwezi, kwa mfano hata wanandoa ambao wanasikiza mahali hapa, unakuta kuna migogoro mingi sana kati ya wanandoa. Yaani day one tu watu wanaweza wakatoka pale ukumbini, wanapoingia chumbani kwenye honeymoon wakatofautiana big time, na wakaendelea kutofautiana. Ile miaka 3 ya kwanza ya ndoa inakuwaga ni migumu sana, Kwa sababu ndio tunaita ni miaka ya kushangaana, unashangaa. Sasa wewe unakutana labda umeoana labda kwa umri wa labda miaka 25, mtu amekaa kwa wazazi wake miaka 25, kuna tabia ambazo ameziadapt, kuna mambo. Sasa sio rahisi tu wewe kuja leo ukaanza kubadilisha hizo tabia, ni ngumu sana, haiwezekani. Sasa kwa hiyo hapa anasema Prosper Mtepa kwamba mchungaji, kwamba kutokuwa katika ile nguvu ya athari ya dhambi, kwa sababu iko ndani mwako, kama ni uzinzi iko ndani mwako, masengenyo yako ndani mwako, uwizi uko ndani mwako, unakuta tu unataka kufanya. Na sio wote. Kwa mfano watu wengi kama wainjilisti wapohubiri kwamba labda mtu labda ni changudoa, ni malaya, tunasema ni kwa sababu ni changudoa kwa sababu anataka pesa. Nataka kuhakikisha kuna watu ambao wanajiuza, lakini sio kwa sababu wanataka pesa, wanaweza wana pesa kabisa. Tunawaita wamama hawa ambao watafuta vibenteni, ni wamama wenye pesa zao na wananunua kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ni athari ya dhambi. Nilikuwa na mfahamu mtu mmoja ambaye alikuwa anavuta sigara kwa siku, anaweza akavuta, yani kwa masaa akavuta mpaka pakiti 3 anavuta, anavuta athari na akaniambia kwamba hawezi kukaa. Sasa nikawa namshauri, nikamwambia basi kwa siku jaribu kupunguza kuvuta sigara. Akasema labda nianze kuvuta pakiti moja, kwa sababu hawezi, ile athari ya dhambi iko ndani mwake. Sasa wokovu ndio inakuja kuokoa kwenye ile athari, nguvu ya athari ya dhambi. Kwamba kwa hiyo, kwa sababu ndio maana nakwambia kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu mema. Tuokolewa kwa neema. Kwa hiyo wokovu inakusaidia na sasa kwa kushinda dhambi. Kushinda dhambi. Wako watu waliamua wakasema, Bwana isiwe tabu, sisi Bwana hatutaki kutenda dhambi. Kwa hiyo wakaamua waende porini huko mbali kabisa, mbali na watu, porini. Lakini kule kule porini kule kule walipojitenga wenyewe bado walitenda dhambi, kwa sababu nguvu ya dhambi iko ndani mwao. Kwa hiyo sasa wokovu ndio inakusaidia kuweza kushinda dhambi. Kwa hiyo tunasema, kwa hiyo wokovu ni kufunguliwa kutoka katika nguvu za athari ya dhambi. Ndio maana nikasema huwezi kujiokoa mwenyewe. Lakini yuko mtu mwingine Youngrim, Peter Youngren, yeye anasema kwamba wokovu ni kama ndoa yenye fanaka. Wokovu ni kama ndoa yenye fanaka, wanahitajika watu wawili ili ndoa kukamilika. Kwamba ndoa yenye fanaka maana yake wote mnataka amani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo wokovu, kwamba unataka fanaka, wewe unataka ufunguliwe katika nguvu za dhambi, na pia Yesu anataka akufungue. Kwa hiyo tunaita wokovu. Lakini mtumishi wa Mungu Apostle Mwingira yeye amefafanua wokovu na anasema wokovu ni maisha mapya yanayotokea ndani ya roho ya mtu mara tu anapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Wokovu ni lile jambo ambalo Yesu anafanya ndani yako. Ukishampa maisha yako na kukaribisha kwa kumwamini kuwa ndiye awezaye kukuokoa. Kwa hiyo wote unaona hapa wanazungumzia kwamba wokovu ni Yesu anayekuokoa. Hawezi kujiokoa mwenyewe. Inawezekana unasumbuliwa na nguvu ya pombe, inawezekana unasumbuliwa na nguvu ya wanawake, inawezekana unasumbuliwa na dhambi ya uongo. Leo kama utaelewa sasa, wokovu ukija, hiyo nguvu inavunjwa kabisa. Unashangaa kama ni jambazi, unaacha ujambazi, ulikuwa changudoa, unaacha uchangudoa, ulikuwa mtu aina gani? Ndio tutazungumzia wokovu. Kama una swali niambie unaangalia kutoka wapi. Ni kitabu cha Hongera kwa Kuokoka. Arusha inapatikana Kimama, inapatikana Kase Store. Kwa Dar es Salaam inapatikana Kimara Mwisho, hapo karibu na kanisa la Roman, kwenye stationery inaitwa Taaluma, pale Ubungo kwa Jose, katika stendi ya zamani, pale nje magari ya kwenda Kariakoo karibu na benki ya ABC unapata kitabu. Lakini unaweza ukanipigia 0655 33 20 44 ukajipatia kitabu chako. Nazungumzia nini maana ya wokovu? Leo nazungumzia tu nini maana sasa ya wokovu. Kwani nimeshatoa tafsiri, lakini mimi nimetoa tafsiri kama mimi sasa, wokovu wa kweli ni mtu aliyetubu. Wokovu wa kweli ni mtu aliyetubu Akaamua kuacha dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha na akitegemea kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kuweza kuishi maisha ya wokovu kufikia utimilifu wake. Labda nisome. Wokovu wa kweli ni ule mtu aliyetubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha na kutakaswa kwa damu ya Yesu na kuamini kazi iliyokamilika pale Calvary na kuendelea kutegemea na kuongozwa na Roho Mtakatifu kila siku, akiamini kuishi na kutenda neno la Kristo mpaka kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo, akiishi maisha yanayomfanana Kristo katika mwenendo, usemi, usafi, akijua kwamba hatuokolewi kwa matendo bali tunaokolewa kwa neema. Kwa wokovu wa kweli, mtu aliyetubu akimaanisha kuziacha dhambi zake, akitakaswa kwa damu ya Yesu Kristo na akitegemea kutakaswa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, na akijua kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu mema bali ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema. Nimeokolewa kwa neema, unaokolewa kwa neema, utaokolewa kwa neema. Kwa hiyo sio matendo yako ukajisifia, oh mimi sivuti sigara, oh mimi naambia niokoke, mimi sifanyi uzinzi. Hapo hujaokoka. Hujaokoka. Kuacha uzinzi sio kuokoka. Kuacha kunywa pombe sio kuokoka. Kuacha kuvuta sigara sio kuokoka. Hizo tunaita tabia njema. Tabia njema. Lakini ukishaokoka hayo mambo yote yataondoka. Hizo tabia mbaya ambazo ulikuwa unanifanya zitaondoka. Kwa hiyo utaweza kushinda dhambi. Ndio tutazungumza swala la wokovu. Kama una swali niambie, na kama unataka nazungumzia leo maana ya wokovu, maana ya wokovu. Naitwa Apostle John Ngala. Kanisa letu linapatikana Kimara King'ong'o, Kimara King'ong'o. Ni kama unatokea Goba unaenda mpaka njia nne, pale njia nne kuna bajaji zinakuja, unasema nishushe Mkwajuni. Ukiuliza kanisa tu, kanisa jipya, unafika Maranatha, mtaa wa Maranatha, tumepewa na mtaa. Unatokea Kimara, unatokea Mbezi, ukisha Kimara mwisho pale unapanda magari, unakuja unashuka Mkwajuni, unakuja kanisani kwetu. Na ibada yetu inaanza saa 1:15 mpaka saa 4:30 tumemaliza. Kila Jumatatu tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi, na tumeona Mungu akifanya mambo makubwa ya ajabu. Kumbuka nimeandika vitabu vingine, jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. This is the best selling book ambayo nimeandika, kitakusaidia wewe ambayo ni kiongozi katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya kijiji mpaka kwenye serikali, wachungaji, maaskofu. Hichi kitabu vinapatikana Arusha, Kase, Kimaama na Kimaama. Kwa Dar es Salaam ni Kimara mwisho, katika hapo karibu na kanisa la Roman, kwa stationery inaitwa Taaluma, na pia ukienda pale Ubungo karibu na NBC utapata kitabu. Lakini pia fahamu sababu 101 kwa nini tunaomba, na wenyewe vinapatikana. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo sasa tunazungumzia maana ya wokovu, acha niendelee. Kama una Biblia yako, wewe fungua kitabu kile cha kitabu cha Warumi 3:23 kuna mpaka 25. Nataka nisome, kuna maneno pale nataka leo nitayafafanua ambaye anazungumzia wokovu. Moja, sasa kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure. Andika hilo neno kuhesabiwa haki. They justified by faith. Wanahesabiwa haki bure. Alafu kwa neema yake, andika neema. Kwa njia ya ukombozi, andika ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Hilo neno upatanisho. Kwa njia ya kuzaliwa, kuziachia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zote. Kwa hiyo hapa kuna maneno manne kama sikosei, ambayo yanaelezea wokovu. Yanaelezea wokovu. Haya maneno, neno la kwanza ni ambayo Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Rafiki yangu Father Sparam Cuthbert, asante na kufuatia vyema rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Unaweza ukashare pia ikafikia watu wengi zaidi, lakini pia unaweza ukauliza swali ili kwamba tuweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo nazungumzia wokovu na chambua wokovu. Sasa nataka kuangalia maneno ambayo anazungumzia. Ni maneno ya kitheolojia ambayo anazungumzia. Jambo hapa ni katika hiyo kitabu cha Warumi sura ya 3 23 25. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Sasa hiyo kuhesabiwa haki, angalia haki, kuhesabiwa haki hiyo 24 mstari wa 3:24a. Sasa kuhesabiwa haki, tunaposema unapookoka, kile kuhesabiwa haki ni kitendo cha Mungu kumhesabia haki mtu, yaani muamini anahesabiwa haki, anahesabiwa haki na asiye na hatia, mbali na mashtaka na maalum apokea haki ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaposema justification au kuhesabiwa haki, wewe ulikuwa ni mwenye dhambi, ulikuwa ni mlevi, ulikuwa ni mzinzi, ulistahili hukumu, ulistahili hukumu, lakini unapookoka, pale unapookoka ndio unakuwa unahesabiwa haki. Sasa haki ya Yesu inawekwa kwako, kwa hiyo unakuwa mwenye haki. Naomba nirudie. Kufanyika haki, yaani mambo yanayotokea na haya yanatokea mara moja, yote yanafanyika, kuhesabiwa haki. Kwa hiyo wewe unaposema Yesu nakuja kwako, naomba unisamee, automatically dhambi zako zote, kila kitu ulichokifanya vinaachiliwa. Ulikuwa muuaji, ulikuwa jambazi, ulikuwa ni changudoa. Kwa hiyo sasa wewe hapo ukiokoka tu unakuwa ni mwenye haki. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo ndio maana anasema dhambi zetu japokuwa nyekundu kama bendera itakuwa nyeupe kama theluji. Japokuwa nyekundu sana kama damu itakuwa nyeupe kama sufi. Kwa hiyo Mungu anasamehe kabisa, na hapo shetani anakuwa amepigwa na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo wewe ulikuwa mwenye dhambi, sio mwenye dhambi tena. Ndio maana ukiokoka, ukifa, basi moja kwa moja unaenda mbinguni. Unakuwa kabisa mtakatifu. Mungu akumbuki tena. Anasema dhambi zako anaweka kama ilivyo mashariki na magharibi. Unajua mashariki na magharibi haikutani, ila kaskazini na kusini zinaweza kukutana. Kwa Mungu anasema anaweka dhambi zako kama ilivyo mashariki na magharibi. Maana yake uwezo, hakuna mtu anaweza akatembea kufika magharibi, kwa sababu kadri unavyozidi kwenda hautafika. Kwa hiyo wewe ambao unanisikiliza leo, nazungumza wokovu, justification. Na hii kufanyika haki ni mara moja. Baadaye tutakuja kuzungumza matunda ya wokovu huko mbele, tutakuja kuzungumza na utakaso, sanctification. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Lakini anasema kwa neema, anasema kwa neema. Sasa neema kama ndio sasa kwenye ile kitabu kumbuka Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema kwamba tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo yetu mema, mtu yote asiye akajisifia. Sasa hii neema ni nini? Kwa neema ni upendeleo wa bure ambao Mungu ametupa, hatukustahili. Sisi tulistahili adhabu. Kumbuka nimesema kwamba unafanyika haki. Sasa hiyo haki umepewa ni neema. Haukustahili, ulistahili adhabu. Walitoaga mfano mmoja wa kijana mmoja, walikuwa wawili, ambaye ni mtu na kaka yake. Nafikiri mshaangalia hiyo movie. Kwa hiyo yule kaka yake alikuwa ni mtu wa matendo mema sana, lakini mdogo wake alikuwa ni mtu ambaye ni mjambazi, ni mwizi, anafanya mambo mabaya. Sasa siku moja yule mdogo wake akaenda huko, akaenda akaiba. Alipoiba akakimbizwa na watu wanataka wamuue, wanamkimbilia, wewe shika huyo wewe. Sasa alipofika akafika kwa kaka yake, akaambia nini? Akaambia wananitaka kuniua. Kaka yake akaambia ingia chumbani. Yeye akachukua ile shati ambayo alikuwa amevaa mdogo wake akavaa yeye. Alafu wale watu wakaja, walipokuja wakamkuta pale, wakamshika, wakampiga, wakampeleka akafungwa kifungo cha maisha huko jela. Kwa hiyo yeye hakustahili kupigwa, lakini alisimama. Kwa hiyo huyo ni neema, aliokoka kwa neema, hakustahili. Naona. Sasa Lakini mdogo wake akaishi kwa kaka yake. Ndivyo ambacho Yesu alichokifanya. Kwa hiyo sisi tulistahili kifo, tulistahili kuwa magerezani, tulistahili. Ndio maana kipindi cha nyuma kabla ya neema anasema kwamba ukikamatwa ni mzinzi unapigwa mawe unakufa, lakini leo baada ya kupigwa mawe unaokoka, unaokolewa. Ai, ai, ai. Unaona kwamba anasema jicho kwa jicho. Kwa hiyo hapo sitaki kuelezea sasa. Kwa hiyo neema ukisoma pale katika kitabu cha Yohana wa kwanza moja, Yohana 1:17. Sasa tuna neema za aina mbili. Kuna neema hapa nilipozungumza, kuna neema iokoayo, saving grace, ambayo ndio hiyo sasa inaokoa, inaokoa neema ya Kristo ambayo inakuokoa wewe, hiyo saving grace ambayo sio kila mtu anakuwa nayo. Lakini kuna neema ya kawaida ambayo kila mtu ana neema ambayo ipo. Neema ya kawaida inafunua wema wa Mungu, wema wa Mungu kwa wale wenye dhambi wote. Neema ya kawaida haiwezi kumsababisha mtu aache dhambi. Kwa maneno mengine, haina uwezo wa kuokoa, lakini ina mazingira mazuri ya mtu kuokoka. Kwa hiyo neema hii ya kawaida, neema ya Mungu tu, unakuta ni kwa rehema za Mungu hatuangamii. Labda utakuwa ugongwe na gari, Mungu amekusaidia, ni rehema za Mungu, amekulinda, amefanya nini. Kwa hiyo usijisifu sana, lakini hiyo neema haiwezi kukuokoa. Lakini neema iokoayo ndio ile ambayo kwamba sasa damu ya Yesu ilimwagika msalabani nawe umepata. Kwa hiyo umeokolewa ni bure. Ndio maana wokovu hatununui kwa pesa. Hauwezi kununua ukatoa pesa upate wokovu. Kama ingekuwa hivyo wenye pesa wangekuwa na wangeweza kuokolewa, lakini wokovu ni kwa maskini, ni kwa matajiri, ni kwa ajili ya watu wote. Ni neema ya Mungu, tunaokolewa, hautoi chochote, haukustahili. Mimi John Nengala sikustahili, naona. Lakini jambo lingine, ukombozi ambao tunasema redemption. Redemption ni malipo ya damu ya Yesu kutukomboa sisi ambao tulikuwa watumwa wa dhambi. Watumwa wa dhambi. Kwa hiyo kwamba kutukomboa ni kama tulikuwa tumewekewa rehani, unachukua labda nasema hichi, bwana naomba niazime pesa shilingi ngapi? Niazime shilingi 10,000. Sasa mimi naacha hichi kitabu kama rehani. Sasa Yesu alipokuja akamwaga damu yake msalabani, maana yake alifanya kutukomboa sasa kutoka mikononi. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema naye alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza akatupeleka kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa hiyo tumehamishwa kwenye ufalme wa nguvu za giza. Kwa hiyo hiyo ndio ukombozi. Wewe ulikuwa uko mikononi mwa shetani. Ndio maana sasa hivi wewe hauko mikononi mwa shetani. Wewe uko kwenye ufalme wa Mungu. Uko kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndio tunasema ukombozi. Lakini upatanisho ni nini? Hapa kuna maneno manne ambayo yanaongelea upatanisho. Ni kitendo cha Yesu kufanyika dhabihu ya sadaka msalabani Calvary. Kwa hiyo utaposema upatanisho ni kitendo cha Yesu kufanyika dhabihu. Wale ambao wanafuatia Biblia wakati ule wa kwanza kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kwamba wanyama wanachinjwa. Wanyama wa kuchinjwa wanafunika ile dhambi, dhambi yako inafunikwa, na hiyo ndio ilikuwa inaitwa sadaka ya ukombozi, sadaka ya upatanisho. Kwa hiyo na kilichokuwa kinafanyika, kulikuwa kuna mbuzi wawili ambao mmoja alikuwa anaitwa scapegoat. Kwa hiyo yule kuhani anamchukua mbuzi yule scapegoat, anaweka mikono yake, anatamka dhambi za taifa la Israeli, dhambi za Waisraeli, alafu yule anachukua nje ya kambi, yule anaondoka, anapotea mbali kabisa. Kwa hiyo yule kondoo amechukua dhambi za wale watu. Alafu ndio sasa yuko mwingine ambaye anachinjwa, ambaye ndio ile damu inapakwa, inakuwa sasa ni upatanisho. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa niwasaidie wale wanaonifuatilia. Hakuna tena sadaka ya ukombozi. Hakuna sadaka nyingine yoyote ambayo utaweza kutoa ili kuokolewa. Kuna watu wanasema watoe sadaka ya ukombozi. Hamna sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi Yesu alishatoa.
Na hiyo ndio sadaka ambayo Yesu Mungu anaitaka, ambayo ni damu ya thamani, damu ambayo haina mawaa, damu ambayo inatutakasa, damu ambayo iko hai mpaka sasa, damu ambayo inanena mema kuliko ya Abili, damu ambayo inanena mema kuliko ya mafahari, damu ambayo ni ya mwana pekee wa Mungu, ambayo ndiyo malipo ambayo yalihitajika kuweza wewe kuokolewa. Ndio maana Petro akasema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 17 na 18, hatuokolewi kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, bali tumeokolewa kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo ambayo ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana, na kitu cha thamani chochote unalindwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa thamani. Mungu ndio ana wajibu wa kukulinda wewe ambaye umeokoka. Hakuna mtu yeyote anaweza kukugusa, hakuna pepo yoyote anaweza kukugusa, hakuna mchawi yoyote anaweza kukugusa, hakuna baya lolote anaweza kukusogelea, maana wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Wewe unanifuatilia, kama una swali, hichi ni kitabu Hongera kwa Kuokoka. Wapatikana kwa wakazi wa Arusha, Kimama Bookshop na Kase Store vinapatikana. Kwa wakazi wa Dar es Salaam vinapatikana Kimara Mwisho karibu na kanisa la Katoliki, katika Taaluma Stationery, pia Ubungo, pale Ubungo stendi ya zamani, kwa ile eneo la kwenda Kariakoo karibu na benki ya NBC kuna mtu anaitwa Jose pale anauza, lakini pia unaweza kuvipata kupitia 0655332044. Tunatoa mikoani hata nchi za nje tunaweza kukutumia. Kuna vitabu vingine, Fahamu Saa 101 kwa nini tunaomba. Kuna kitabu kingine cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. Kama una swali unaweza ukaniuliza. Anazungumzia maana ya wokovu. Nimeshazungumza maeneo mengi sana, nimezungumzia yale maeneo manne, na nitakuja baadaye kuzungumza mambo gani yanayotokana baada ya wewe ukishaokoka. Kuna mambo yanayotokea ukishaokoka, lakini leo sitazungumza. Nimezungumza moja ambayo ni justification, lakini kuna wokovu ni tendo linaloendelea. Nikija kuzungumzia sanctification, watu wengi wamekuwa wanajiuliza sasa, pastor, nimeshahesabiwa haki, nimeokoka, mimi ni mtakatifu, inakuwaje nasema uongo? Inakuwaje nafanya uzinzi? Inakuwaje yamkini na kunywa pombe? Inakuwaje na tamaa mbaya? Inakuwaje na uongo? Inakuwaje? Kwa hiyo kumbuka kwamba kufanyika haki ni jambo la mara moja, lakini sanctification, utakaso, ni jambo linaloendelea. Kwa hiyo wewe uko kwenye mikono ya mfinyanzi, bado anakufinyanga. Na nimegundua kadri unavyoweka moyo wako, unatumia kusoma neno, unaomba mbele za Mungu, ndivyo ambavyo unatakaswa na kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa hivi hapa duniani hakuna mtu yeyote ambaye ni mkamilifu yeyote. Hata mimi hapa sio mkamilifu. Kuna maeneo ambayo ninakamilishwa bado, lakini hiyo haina maana kwamba mimi sijaokoka. Nikija kuongelea kipengele hicho cha sanctification, utakuja kuelewa na maanisha kitu gani. Kwa hiyo kama una swali na nitaweza kukujibu. Sasa twende kwa haraka kwenye kitabu hiki. Kuna mambo nane muhimu ya kuelewa mara tu baada ya kuokoka. Nazungumza maana ya wokovu. Sasa tayari umeshaokoka, iwe umeongozwa sala ya toba kwenye mkutano au umeamua kuokoka mwenyewe, vyovyote vile. Lakini sasa ukishaokoka mambo yanatokea. Jambo la kwanza ambalo linatokea baada ya kuokoka yako nane. Jambo la kwanza, tuna tu roho moja na Bwana Yesu mwenyewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 6:17, tu roho moja na Bwana. Sasa sina muda wa kusoma haya maandiko, utaenda kusoma mwenyewe kwamba unapookoka sasa unafanyika roho moja na Bwana. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunatakaswa kwa damu ya thamani sana. Kwa hiyo sio tu watu wa thamani sana mbele za Mungu. Kwa hiyo unatakaswa.
Kwa hiyo thamani yako inapanda moja kwa moja. Ndio maana mtu aliyokoka ni wa thamani sana. Labda nikwambie kitu cha kushangaza ambacho ni cha kushangaza. Ukiwa uko hai, thamani yako mbele za watu inategemeana na status yako katika jamii. Kichaa ni akiwa hai anaonekana kichaa na nini, lakini kichaa ukisha ukamgonga na gari au kichaa akafa, thamani yake inapanda. Anaitwa marehemu kama mtu mwingine yote, na hakuna mtu amuita kichaa. Na kama umemuua lazima utashtakiwa kwa sababu umemgonga na umemgonga mtu au umemuua mtu, haitwi kichaa. Kwa hiyo sasa wewe ukiokoka, sasa wewe na wewe unakuwa umekufa. Unanielewa vizuri? Unakufa kwa habari ya dhambi. Kwa hiyo thamani yako inapanda, ndio maana thamani inapanda. Yaani unakuwa mtoto wa Mungu, mtoto wa mfalme. Anasema katika ile Petro wa kwanza, anasema kwamba sisi ni watu wa milki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Kwa hiyo sisi ni kwa hiyo thamani yako inapanda. Jambo la tatu, Mungu atatangulia kukujali na kukulinda. Petro wa kwanza 1:5 inasema kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Jambo la nne, tunapewa mamlaka ya kutumia jina la Yesu. Wafilipi 2 mstari wa 9-11 anasema kwamba hilo jina ni la thamani. Acha jina la Yesu. Wewe ambao umeokoka, hauiti tena mama, hauiti babu, unaita jina la Yesu. Anasema sio kwa uweza, bali ni kwa jina hilo. Kwa hiyo kama ni ugonjwa unaumwa, kemea kwa jina la Yesu. Ukisikia mapaka yanalia usiku, unaweza ukaita jina la Yesu. Mchawi akatokea pale, una haja ya kuogopa, unamfreeze, anasimama pale. Hilo jina lina mamlaka. Kwa hiyo wewe ukiokoka unapata nafasi. Jambo la tano, tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Nitaweza kuelezea hii hapa kwenye ile Yohana wa kwanza 12. Anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa tunafanyika watoto wa Mungu by adoption. Mungu anatuasili Sisi manake unapookoka Yesu ni mtoto wa kwanza, I was saying is a big brother in our big family, kwamba yeye alizaliwa na Mungu na sisi tunaitwa watoto wa Mungu, lakini is by adoption, na kwamba tuna haki zote za kisheria kama ambazo alizokuwa nazo Yesu. Kwa hiyo unafanyika mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wokovu unakusababisha hivyo. Lakini jambo la saba, tumefanyika kuwa ukuhani wa kifalme. Petro wa kwanza 2:9 na 8, tumefanyika viumbe vipya. Wakorintho wa pili 5:17 anasema kwamba tazama, imekuwa mtu akiwa na Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Yote yamekuwa mapya. Ulikuwa mzinzi, sasa yamekuwa mapya. Ulikuwa kahaba, yote yamekuwa mapya. Ndio maana hata kama kuna ugonjwa ndani mwako, ukishaokoka anza kudai kwamba wewe ni mtu mpya, yale magonjwa ya zamani yaondoke. Ulikuwa mlevi, unafanyika mtu mpya. Ulikuwa mtu wa ovyo, unafanyika mtu mpya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya. Akili mpya, ufahamu mpya, uelewa mpya. Anasema kwamba wote waliompokea kwamba sio tu atawapa, utapata mama, utapata baba, utapata katika hii dunia. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya wokovu yanayosababisha. Sasa leo nisiendelee sana, kama neema ya Mungu itakuja, nitakuja kuelezea mambo 11 yanayotoa ushahidi kwamba umeokoka. Sasa kumbuka, hiki ni kitabu Hongera kwa Kuokoka. Kinapatikana kwa Arusha Kimama Bookshop. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, Kimama Bookshop Arusha pamoja na Kase Store. Wakazi wa Dar es Salaam Kimara Mwisho pale karibu na kanisa la Catholic, katika Taaluma Stationery, na pia pale Ubungo kwa Jose, unaweza ukapata vitabu hivi. Lakini pia kumbuka kuna kitabu cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi, kuna kitabu pia cha sababu 101 kwa nini tunaomba, lakini pia ndio mwandishi wa Moyo wa Utoaji, pia ndio mwandishi wa Mawazo 250 ya biashara unaweza kufanya, na pia ndio mwandishi wa Fahamu vikwazo vya mafanikio yako na jinsi ya kuvishinda, na pia ndio mwandishi wa Urejesho Waliopotea, na pia ndio mwandishi, haleluya, wa vitabu vingi ambavyo nimeandika ambavyo ni vya baraka sana ambavyo vitakusaidia. Sasa wewe kama ni mchungaji, kama nilivyosema hichi kitabu kwa leo nitaishia hapo. Kama wewe ni mchungaji, hichi kitabu ni cha manufaa sana kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo ukitaka kama oda, kama mchungaji unataka kuoda hichi kitabu, mwishoni huku kuna maswali 100, maswali 100 ya, kwa hiyo nimeandaa maswali 100. Lakini pia kama ukitaka vitabu kama 50 nitakufanyia kwa punguzo la bei. Ukitaka vitabu kama 50 nitakufanyia kwa punguzo la bei, na utapata. Na huku nyuma tutaandika kabisa anwani yako, jina la kanisa lako unapopatikana. Kwa hiyo tutakuandikia wewe ili kwamba kama watu watataka kukutafuta wakutafute hapa nyuma ambapo imeandikwa hii. Sasa hapa inaandikwa kanisa, tutaandika la kwako, namba ya simu tutaandika ya kwako, maelekezo kwamba mtu kanisa lako linapatikana wapi tutaandika hapa, ratiba za kanisa tutaandika hapa, hapa. Kwa hiyo kama utataka vitabu kuanzia 50, na kwamba unataka sasa utumie kwa ajili ya kufundishia, labda nyie hamna kitabu cha Sunday School na ni kitabu kizuri sana kwa ajili ya kufundishia Sunday School au kufundishia darasa la waongofu wapya. Nataka niwaambie wachungaji, hiyo biashara ya kuweza kwamba mkutano unaisha afu unafanya semina kwa ajili ya waongofu wapya mara nyingi hawapati. Lakini mkaa kama darasani kama hivi mkafundishana wokovu ni nini, akauliza maswali, ukauliza maswali, yule mtu lazima atakuwa amebarikiwa kwa jinsi ya tofauti sana. Niseme na kushukuru kwa kufuatilia, na kumbuka leo utakuwa na ibada ya maombezi, na naendelea na somo ambayo nazungumza sababu 25 kwa nini maombi yako hayajibiwi. Kwenye ibada ya Jumapili ambayo itakuwa live kila saa 3 kamili, nazungumzia nini maana ya kufunga. Nazungumzia pale nini maana ya kufunga. Kwa hiyo naendelea na masomo hayo matatu. Moja nazungumzia asubuhi saa 3, kwa hiyo unaweza kufuatia kama huko. Naomba pia follow page yangu, unaweza ukafollow kwenye hii ukanifollow, lakini pia tuna YouTube channel inaitwa Upenyo TV, unaweza ukasubscribe kule kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi. Lakini pia TikTok nipo Apostle John Nengala, lakini pia Facebook. Mungu akubariki sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Kumbuka kama una swali.